Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, Freeman Mbowe, kamati kuu ya Chadema mliopo hapa, mwezeshaji mwenzangu Profesa Lwaitama, pamoja na waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Nashukuru mimi Askofu Mwamakula nilialikwa na uongozi wa taifa wa Chadema kama mwezeshaji katika kongamano la katiba, na nakumbuka nilialikwa na katibu mkuu John Mnyika na nilifanya tayari mada nilitoa pale Segerea, Dar es Salaam, na mada yangu ilikuwa inahusu mtizamo wa kidini katika mchakato wa kubadilisha katiba, a religious perspective on the constitution change. Na nilihudhurisha mada ile pale Segerea tarehe 1 mwezi wa 7, na nikaombwa tena kuhudhurisha mada namna hiyo hiyo huku Mwanza na sehemu nyingine. Kwa hiyo katika mazingira kama haya tulifika alfajiri ya saa 10 mimi na Profesa Lwaitama, wenyeji wetu akatupeleka katika hoteli kwa ajili ya kupumzika, kwamba tusilale kwa sababu muda umekwenda, ilikuwa inaanza saa 4. Kwa katika kupumzika pale, nikiwa chumbani asubuhi, kwa kweli msaidizi wangu maalum alienda sehemu kuangalia kwenye ukumbi, akanieleza kwamba askofu, huku naona wanachukuliwa watu. Sasa mimi nilifikia wanachukuliwa watu ukumbini, mimi niko hotelini. Nikashangaa muda si mrefu mlango wangu unagongwa, wanaingia maafisa wa jeshi la polisi, specifically maalumu wanataja jina la Askofu Mwamakula yuko wapi. Wakaingia chumbani katika faragha, katika chumba nilichokuwa nimepumzika pale ofisini, pale hotelini, wakaingia wakasema twende. Basi nikawafuata. Profesa Lwaitama baadaye alikuwa akasema na mimi nilikuja kwenye kongamano hilo, maana wakawa wanauliza yote alikuwa around pale. Twende na wewe. Basi sikuhesabu idadi ya maafisa wa polisi walioingia mle ndani, lakini walikuwa si wawili, watatu, wanne. Kutoka tu pale kwenye reception nikakuta madefender. Macho yangu ya haraka haraka yaliona defender mbili, lakini wale maafisa wale walitapakaa, ikiwepo gari moja ya kiraia, lakini nafikiri defender zingine tatu au ngapi zilikuwa kama feeders pembeni hivi, na sijui kama kile kikosi kilipungua watu 20, sijui, lakini walikuwa watu wengi wamekuja kumkamata askofu, wamevaa marisasi, vishikia risasi, na wamevaa silaha za moto, wamekuja kumchukua askofu. Hawakumueleza kwamba unapelekwa wapi, wakasema twende. RPC anajua itifaki ya kumkamata kiongozi wa dini, anajua, na hata OCD viongozi wale wa polisi wanajua itifaki ya kumshika askofu, lakini hawakutaka kuitumia itifaki hiyo kwa Askofu Mwamakula. Basi wakamuingiza kwenye kalambinga, wakampeleka kituo kimoja cha polisi na kumhamishia Kirumba. Na lugha kwa baadhi ya maafisa ambazo alikuwa anatumia kwa askofu sio nzuri. Yes, sio nzuri. Na nilikuwa hivi, of course nilikuwa vaa rangi nyingine, lakini nilivaa majoho yangu. Wangeogopa basi na yale majoho, kwa sababu angalau nikivaa hivi ni tofauti. Ndio hilo. Lakini mengine nitaongea wakati mwingine. Nataka kusema jambo moja. Nikatafakari iweje watu hawa waweze kumkamata askofu. Unajua mimi na Profesa Lwaitama hata tukikaa kwenye kiti cha gari moja, yani kiti cha mtu mmoja kwenye gari hatuenei bado. Sasa iweje watumie mazito makubwa namna ile? Sasa hatujui sisi ni walimu wa falsafa, tukagundua katika hili, nikajua kwamba kuna makusudi maalum ya kutaka kutisha viongozi wa dini. Kama mkimkamata askofu mkamdhalilisha namna hii, basi mnanyamazisha viongozi wa dini katika swala hili la mkataba, mambo ya katiba.
Na katika hili nataka kuwaambia, hawatamnyamazisha kiongozi wa dini ambaye jambo hili ameguswa na Mungu kulifanya. Watawanyamazisha wengi, lakini Askofu Mwamakula hawatamnyamazisha. Watamnyamazisha kwa kumpiga risasi, na wakishamnyamazisha kwa kumpiga risasi, message sent. Kwa hiyo nataka kuwaambia na watu wengine wote wasitegemee kwamba Askofu Mwamakula atarudi nyuma. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sio Chadema, na huu mchakato wa katiba dunia inafahamu. Mimi niliongoza matembezi yale ya hiari ya kudai katiba na tume huru, na niliwekwa ndani na sasa kule Dar es Salaam, na ule mchakato bado upo, haujanyamaza. Nitakwenda nchi nzima, lakini kwa sababu mchakato wa kudai katiba ni jumuishi, taasisi ikinialika mimi nakwenda. Chadema amenialika nitakwenda, kama ACT Wazalendo akinialika nitakwenda, kama CCM akinialika nitakwenda. Si mimi natoa elimu. Kwa hiyo katika swala namna hiyo, mimi ni mwalikwa, sihitaji mimi nimealikwa na chama na taasisi ambayo iko halali kisheria. Sihitaji kuhoji uhalali wa mkutano. Mimi nimealikwa eti. Mimi naenda kutoa nondo zangu pale, naenda kutoa matili kama mtaalamu wa haya mambo. Watu wanaona askofu ndio wanafikiri anasoma tu Biblia. Tumesoma haya mambo kuliko hata mnavyofikiria, na tunaufahamu kuliko ninyi zaidi mnavyofikiria. Siwaambii ninyi waandishi wa habari, nawaambia wale watu wengine. Kwa hiyo haya mambo sijaanza mimi. Dunia mahali popote inapofikia kwenye njia panda, kwenye turning point, kwenye paradigm shift, viongozi wa dini hawajabaki kuwa nyuma. Struggle za Afrika Kusini, Mungu alimtumia Desmond Tutu kuweka maadili katika ile struggle. Kwa maadili ya kidini kwa viongozi wa dini yapo. Kwa hiyo katika zamani kama hizi inawezekana sisi tunafanya. Kwa hiyo nataka tu kusema kwamba bado tutaendelea. Chadema wakinialika nitafanya, wengine wakinialika nitafanya, lakini hata wasiponialika mimi kama Askofu Mwamakula nitafanya, kwa sababu askofu ni taasisi, na hasa askofu wa kaliba yetu watu najua hawaelewi. Ukisikia askofu wa kanisa Anglikana, askofu wa kanisa Moravia, askofu wa Kiluteri, askofu wa Roman Catholic, askofu wa Orthodox, huyu ni taasisi. Na uaskofu wetu hauishii katika dhehebu unalofanya, na hauishii katika nchi. Na mimi nikienda Msumbiji leo hii watasema amekuja askofu, na watanitreat kwa itifaki ile. Na nikilisema jambo watasema kuna askofu amesema Tanzania. Kwa hiyo ninasema kwamba ya jana ile ya juzi ilikuwa ni mpango mahususi wa baadhi ya watu ambao wanashauri vibaya muhimili wa serikali. Mimi nafikiri wamemshauri vibaya, wanataka kumshauri na nafikiri wanataka kumharibia Rais Samia. Nafikiri wanataka Rais Samia aonekane kwamba serikali yake imeweka askofu ndani, lakini hii ni hujuma hii. Kuna sehemu nikasema kwamba ukimshauri vibaya rais au kiongozi ukimshauri vibaya, haumhujumu yeye, unahujumu na wale wanaowaongoza. Kwa wale wanaoshauri vibaya serikali kwamba kamata askofu, fanya hiki, wanamhujumu yule kiongozi, lakini pia wanahujumu wale wanaowaongoza na wale wanaohujumu taifa la Tanzania. Na mwisho ambao nimeliona pale, na nafikiri nilienda pale kwa makusudi, na hili nitalisema kwa herufi kubwa. Nimemkuta mtoto wa miaka 13 amewekwa ndani, amepigwa mkono wa kuume umevimba. Huyu mtoto anaitwa Johnson Frank na anasoma katika shule ya Ibungilo, something like Ibungilo. Kuna shule ya sekondari Ibungilo. Yuko kidato cha kwanza. Mtoto wa 4-1 ana miaka 13. Leo ameniambia pale shuleni anatumia jina la Ibrahim Frank. Pa mitaani huko anamjua jina la Johnson Frank. Anaishi na bibi yake. Mama yake yuko Dar es Salaam. Yule mtoto njaa imemshika, unajua dagaa la Mwanza katika Kyela, dagaa la Mwanza silipendi sana samani. Unajua Kyela dagaa wetu angalau ladha hii. Sasa dagaa la Mwanza sijalipenda kidogo mpaka liwekwe cha chachani ndo nakula. Yule mtoto akaliona limau kwenye mti wa jirani, akachuma limao ili aweke chachandu kwenye aliye dagaa. Mama mwenye mti ule na watoto wake amemshushia kipigo kisicho cha kawaida, na akapelekwa mahabusu. Yuko pale mtoto, walimu hawajui mtoto yuko wapi, wazazi wake hawajui mtoto yuko wapi. Sasa mimi kwangu hiyo sio Yaani nina jambo moja hapa. Hivi serikali ya Tanzania hatuna juvenile courts, hatuna mahabusu ya watoto. Mimi nilipokuwa Scripture Union moja kusomea Biblia pale Dar es Salaam, tuna mahabusu ya watoto. Kuna rimandi ya watoto pale Kisutu pale. Nimehudumia mimi watoto wale watoto watukuta wanapelekwa mahabusu. Mtoto under 18 years, mtoto chini ya miaka 18 hawezi kuchanganya na watu wazima. Lugha zile profesa zilikuwa zinaongelewa pale, yule mtoto amewekwa pale. Mimi nasema hapana. Mimi nikasema hapana kwamba pamoja tulikwenda pale, lakini lazima askofu aseme. Kama ni tatizo la Mwanza, basi Mwanza lirekebishe. Kama ni la kitaifa, basi kama yalikufa zile juvenile courts, basi zirudi. Haiwezekani watoto wa miaka 12, 13 wakawekwa mahabusu pamoja na watu wazima. Kwa hiyo nafikiri watamwambia Mheshimiwa Rais kwamba yule askofu ameenda kugundua na kitu kingine. Na kuna mambo ambayo nimeyaona pale, tutaongea wakati mwingine. Kwa hiyo nitumie tu nafasi hii kwamba nashukuru waandishi wa habari kuja. Nimepata ushuhuda wangu. Mimi niko salama na niko imara kuliko jana. Siwezi kuelezea treatment nilizozipata mahabusu, kwa sababu imani yangu mimi hiyo ni Paulo alivuliwa nguo kule kwenye koti. Kwa hiyo sisi askofu kuwekwa ndani, kunyanyaswa sio issue sana. Lakini wale mitume Petro na Paulo na Sila walipowekwa ndani hawakunyamazishwa. Na mimi sisi Askofu Mwamakula hatutanyamazishwa kwa kuwekwa ndani, na tutamueleza mtu yoyote. Hatukusita kumwambia ukweli Rais Magufuli, tulimwambia kwamba washauri wako wanakupoteza, na tukiona washauri wa Samia wanampoteza tutawaambia, lakini pia tukimwona yeye mwenyewe kama asikii tutamueleza. Na mwisho wa yote mimi niishie hapo. Nadhani nitaongea wakati mwingine huko mbele ya safari.
Asante Balozi, karibu.